Ndio kuingia mara kwanza huko sijapazoea na sipajui ni nini noma. Kwanza nikaribishwa kinyoma noma, kwa hiyo kuna masukuma na hasira, bonge la mtu ndiye ambavyo shapiga sana jembe.
Eh, eh,
Kule mwendo wa jembe nimekomana ni kofi moja tu unatubu unatulia, unaleta uswahili hapa tu mjini mjini. Tulia na mara yenyewe na kuongelesha kina mara bebeshi.
eh,
Inakutuliza tulia. Ujinga unaleta Kiswahili hapa.
eh.
Tuliza moyo kweli mwamba inabidi uwe mpole usikilizie, kwa sababu unaambia hata kila mbabe ana mbabe wake.
Ah,
Na kila mjanja ana mjanja wake.
wewe uje kuleta ubabe humo.
Inabidi unatulia kwa sababu si unajua unapotulia unachora kwanza inakuwaje na nini na vipi.
Mm.
Unajua mtu lazima umchore ndio mpaka mtu wa siku mzoeane naye.
Eh, eh.
Ukishazoeana naye kwa hiyo umemweka hapa na unasema huyu kumbe hapa sasa aniwezi ananiweza hivi vitu kama hivyo, kwa sababu huwezi kumkurupukia tu mtu siku zote.
Ehe.
Lazima umsome kwanza, anaweza ana huyu na nini, 1 2 3 4 5, unainyakua brain yake fresh, unakaa nayo hapo, unajua sasa huyu unampigia draft, huyu nitamweza kwa hivi, hapa nitamkataa, vitu kama hivyo.
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo usije ukaingia kwa uchangamfu tu, lazima unatulizwa tu. Kwa hiyo lazima usome kwanza mchezo, vitu kama hivyo.
Sawa. Humo shambani sasa umeingia huko eh.
Tulia sasa, hapo ndio ingia ndo kesho yake, kwa sababu ile asubuhi filimbi imepigwa mstarini pale kila mtu na jembe lake mkononi.
Eh.
Sasa mnapangiwa, kuna unaenda huku, kuna unaenda huku kaskazini, kuna unaenda magharibi, unaenda kusini.
Mm. Mm.
Mnasambaza, mnapelekwa shambani, maana mnasamba. Mko na polisi, askari magereza kama kawaida.
Ndio, ndio.
Nyuma yenu wewe mnaelekea sana. Ukijianzisha hapa ni mpaka nendo namaliza, no kuinuka ni kuinama ni kuinama, mijaredi inaendelea, fimbo ni kama kawaida, haijalishi zaidi ya shule babu.
Eh. Ah. Eh.
Umeinama walete, inama walete. Sasa siku mwenyewe ameshazoea babu kupiga jembe na kuimba Kisukuma, walete kitu, walete kitu, kitu paka hivyo. Sasa mwamba kama sisi wa mjini babu, hiyo namna gani ndio kipengele.
Eh.
Unakomaa lakini ndio hivyo, mbona mtoka unainama kitu walete. Yaani ndio adhabu ambazo babwe mpaka mwenyewe unajuta kweli, kwa nini mimi nilifikia kuwa na hatua hii ya hivi?
Eh.
Ya kuna namna gani ya solinza hivi. Sasa ndio hivi unajuta, lakini unakomaa, unasema yes. Sasa ndio hivyo, kama mwanaharakati na mbishi unakomazwa kiakili, usoma na kisaikolojia, unakomaa zaidi na akili kwamba kweli nafanya kazi na mimi pia kule naumiza na haribu kisa kitu ndio nachokutana nacho kila maichi.
Mm. Eh. Mm. Ehe.
Vitu kama hivyo, piga sana jembe hiyo. Ndio unatoka jioni mnarudi tena namna gani? Haya, unasikia kiu, usikii kiu, utajua huko huko wewe mwenyewe jiani.
Eh, eh.
Yaani walete.
Ah. Na inaanza saa ngapi mpaka saa ngapi?
Hiyo na maana ni udubu, inaanza asubuhi, namaanisha kula mnapelekewa kule kwa kule.
Msosi.
Diko liko huko kwa huko, mnaletewa kwa huko kwa huko. Si kama kawaida tu ni kichwili tu, unakula chap chapu, twa walete tena filimbi nalia, mnaenda mnaelekea.
Eh. Eh.
Mpaka mwisho 11, 12 mnarudishwa wapi? Mnarudishwa store.
Ah.
Hiyo panaitwa store. Mnarudishwa store tena mnatulizwa.
Mhm.
Hiyo kesho yake tena walete tena. Mnaenda. Hiyo ndio katika kuna wengine kule wajenzi, watu wa ujenzi wapo, wapiga makokoto, wavunja mawe, wanaojenga, wanaendelea na ujenzi wao.
Mm.
Kila mtu na maana kule wanasambaga na kutokana tena na makosa yenu pia.
Mm. Mm.
Sio kwamba wote wanakuwa wanaingia front kwenda na wengine wana ujenzi, wengine ni vipi?
Mm.
Kwa mnagawanyikana katika makundi makundi ya kazi tofauti tofauti pia.
Mm. Hivi lazima ukifungwa lazima ufanye kazi?
Lazima ufanye kazi kwa sababu hiyo iliwekwa, hiyo aliwekwa gani president mwenyewe kwanza ndo alikuja akaikazia sana marehemu Magufuli RIP, huyo ndo alikaziaga sana hiyo mambo.
Eh. Mm. Eh.
Bana lazima ufanye kazi wote, ndaje mule tu kakaa tu afu wewe unaletewa. Mule sio disco babu, wala sio sehemu kukaa mule, ni kazi kazi, hapa kazi.
Sawa. Mm. Mm.
Piga kazi usubana ili ujue kabisa unachofanya huko na huko adhabu zake ndio vitu kama hivyo.
Eh.
Hapo ndo unakubali sasa, hiyo yenyewe ndo baruti kwamba hiyo ndo inaitwa mzinga wa nyuki.
Eh.
Mzinga wa nyuki, mzinga wa nyuki huo.
Mzigo wa nyuki. Mm.
Ndio vitu kama hivyo ambavyo vinawakuta watu wanaohaso majera kama hayo. Ila hapo sasa mwisho wa siku hustling za huko kweli zikawa zimeisha, nipiga kama ilikuwa ni kama miezi 8 tu hivi.
Mm. Yeah. Miezi 8.
Mwamba kweli kadondoka tena uraia.
Eh.
Uraia mimi ndo kama hivyo, sema sasa ndio hivyo tena, hustling zikabidi ziendelee tu ubishi sana sana. Si unajua tena mtu ameshakomaa kiakili.
Yeah, yeah.
Hustling tena kuendelea kuendelea tu hustling zangu hivyo hivyo, kuna huko hapa na pale kuwarukia raia na nini vitu kama hivyo. Mara mwisho wa siku tena mara kuja kunasa.
Eh.
Kuja kunasa lingine ile hapo mwanangu sasa ndio hapo ni kwa sababu nitoka tena hapo nini kwa wasiwasi tena mwisho wa siku kusafiri tena kuelekea sehemu kama Mashinyanga huko.
Mm. Ah, Shinyanga. Okay.
Shinyanga kwa hustling hustling hustling.
Mm.
Mwisho wa siku tena mwanangu kunasa kuna neti moja hapo Mashinyanga huko.
Eh.
Au sobana kwenyewe tena nikazamaga humo.
Au bana, huko ndo kukomakomana kwenye kilimo kinaendelea vile vile. Sio Wasukuma.
Eh, eh.
Wasukuma ni mwendo wa kilimo tu mwanangu mwenyewe. Hilo lenyewe sasa nikawa nimeshazoea, nimekuwa tu chronic na nini vitu kama hivyo, sikuwanya wala nini.
Mhm. Ah, jela ya huko.
Nilikomaa tu wenyewe watu wa kilimo, lakini sasa kule mimi sikupiga sana jembe, nilikomaa kwa sababu nilikuwa na vidusko vyangu vilinisaidia mule ndani na nini kukaa Kinyamwezi standard fresh mpaka nikamaliza maelekezo na nini fresh, nikawa nimetoboa.
Eh.
Kweli kaa tu kama hizi mbili tu, sikukaa sana wala nini.
Mm. Eh.
Kwa soling tu za kawaida tu na nini.
Ah, okay.
Yes. Ida sasa nikaona sio issue, nilivyotoboa sasa nikasema da, akili imerudi.
Mm. Mm.
Lakini sasa kwa nini nakuwa naishi maisha tena design hii?
Eh.
Mimi ni nani? Kuona sio issue. Nikajiongeza kama Mnyamwezi na nini bana, nikaona sasa kicha wangu hapa mimi mwenyewe mbishi shaso sana.
Mm.
Au sio bana? Sasa nifanye vipi? Ikabidi sasa mwamba nimrudie Sagodi.
Sawa.
Na katika kumrudia Sagodi nilikaa sana nikajifikiria.
Mm.
Maisha ninayoenda haya hapa, mwisho wa siku kinachokuwa kufuatia ni kifo cha maajabu.
Sawa.
Na kifo cha maajabu kitakapokuja kunikuta mimi pia, familia yangu pia itasikitika sana na kuona huyu jamaa labda aidha alikosa nini, kwani angekuja hata next time akafanyiwa maelekezo akakaa standard akanyoka kama hivi, ndugu na jamaa wangesikitika sana.
Ndio.
Ikabidi sasa nifanye hatua moja tu ya kujiokoa mimi mwenyewe maisha yangu na moyo wangu kuokoa kufanya mambo ya ajabu kama hayo.
Eh. Mm. Aha.
Ikabidi nimrudie Mola wangu, nikasema nitunge tu sasa nifanye design gani.
Eh.
Nikaa naona akini, mbona mimi mwenyewe ni binadamu tu wa kawaida, sio mnyama au sio bana.
Mm.
Poa, nikabidi nirudi kwenye mishemishe za kawaida sasa, nikabidi niwe chinga boy.
Chinga.
Chinga boy.
Ehe.
Katika uchinga boy sasa nikaingia zangu fresh, kita changu cha mlango mmoja hapo.
Mm. Eh.
Au sio bana. Mwisho wa siku tunaita kusoti vitu.
Eh.
Asubuhi nikaa na soti zangu viatu, soti zangu t-shirt kali, shati kali, jeans kali, cadet kali, naingia zangu front line. Front line namaanisha barabarani, kutembeza, tembeza mali.
Mtaani. Sawa. Okay.
Tembeza mali, zunguka kama chinga na sakua huku na huku, zunguka kama chinga na komaa.
Mm.
Mungu anani bless hivyo hivyo, ninachopata baridi, maisha yanaendelea hivyo hivyo. Mwisho wa siku da mwamba nikaona mbona hapa patamu, afu dusko lake nalipata kiurahisi kwa kuuza nguo yangu moja hii.
Eh.
Napata tu hela nzuri, naitumia kihalali, najienjoy, najisikia ni raha, najipangana na watu wa kawaida, watu wakubwa, watu wananitambua, tofauti na vile ambavyo nilikuwa naishi nyatu nyatu, mtu unajificha ficha, mtu unakuwa mtu wa kuonekana sometimes usiku, mchana uonekane, mko ni mtu gani sasa?
Yeah. Eh.
Nikaja nikajifikiria, nikaona kweli mimi nilikuwa naenda kwa mtu wa ajabu na ni mtu ambaye ningepoteza maisha yangu vibaya. Fresh nikaendelea na uchinga. Katika soling zangu zote za uchinga na nini, nikawa nimepata vya hela kidogo.
Yeah.
Sasa katika kupata vya hela kidogo nikasema da, sasa hivi hela fulani hivi hivi maokoto. Akili ikaja, nimeshakuwa mtu mwema, sasa ngoja nende hata maskani, sasa nirudi home.
Nyumbani.
Yaani ni back home.
Sawa.
Kwanza nende nikafanyeje? Nende hata nikawekeze kitu cha maana sasa.
Okay.
Ikabidi ndo bana niende katika home kusikilizia sikilizia home, nimekaa kaa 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 natumia tumia vile vihela kidogo, da nikamwambia hata mkubwa bana, mimi na visenti kidogo hapa, nilikuwa nataka nifanye kitu kimoja cha msingi.
Mm.
Kitu gani? Nikamwambia da, chochote tu nitakachoona naweza nisaidia kwa baadaye maisha na baadaye mimi pia na familia yangu labda next time.
Mm. Mm.
Mara mwisho wa siku nimekaa mtaani, si unajua nilitoka kitambo na watu wameshaniforget na nini vitu kama hivyo.
Yeah.
Next time fresh nikawa nimekutana na mwanangu mshikaji wangu tulisoma naye kitambo na nini bana, story story kuna huku.
Mm.
Kanaambia bana mwanangu, da unaona umekuja mwanangu kama ni mtamu hivi. Kaambia mwanangu siko mtamu, ndio hivyo hivyo kibishi tu mwanangu.
Yeah.
Akanambia da basi poa mwanangu, mimi bana, ila kulikuwa kuna kanani ka kiwanja fulani kuna kajumba tu mwanangu ka udongo kana vyumba ka viwili.
Mm. Mm.
Au so afu kanauza bei ya kinyonge mwanangu, sema mimi wewe mshikaji wangu nilimkuta alikuwa ni bodaboda.
Ah, boda boda.
Alikuwa ni bodaboda.
Okay.
Akanambia mwanangu mimi sema tu nimepungukiwa hela mwanangu, hii pikipiki bado inanidai no mfanyia kazi na nini. Sasa mwisho wa siku, ila kama una hela kidogo mwanangu, kachukue kale mwanangu, hata sometime unaweza ukanani kwa mwachata bi mkubwa wako akakaendelezaga akakajenga vizuri akakabomoa.
Mm. Mm.
Nikamwambia live, akanambia poa mwanangu, live kabisa twenzetu kama uamini. Nikanasema labda hichi ndio kitakuwa nitakuwekeza, nikaenda zangu.
Yeah.
Tukaenda naye moja moja, moja mbili tatu nini fresh, kufika hadi pale. Ni hamna mtu kichumba, nyumba ipo yenyewe tu, haishi mtu.
Yenyewe tu. Lakini imekamilika.
Yaani nyumba ya udongo, tunajua hizi nyumba za udongo, nyumba viwili na kisebure afu na liwanja likubwa tu.
Yeah. Sawa.
Yaani kunakuwa hadi majani majani ameshaota design, ni sehemu yenyewe kunakuwa kama kuna kipolipoli fulani hivi.
Sawa sawa.
Sasa unajua nyumba za kununua. Da, nikamwambia sasa mwenyewe labda yuko wapi ambao muhusika na nini?
Mm.
Akaniambia muhusika twenzetu anaishi sehemu fulani.
Eh.
Tuna hiyo hiyo boda yake, nikapanda kuna hiyo boda yake fresh tu hadi kwa hiyo muhusika.
Mm.
Bana bali nimsalimia, ni bibi fulani tu hivi.
Mtu mzima.
Mtu mzima ni bibi kabisa, bibi mtu mzima mbibi.
Sawa. Mhm.
Salamu nini fresh, tukapiga piga ni story nini. Ah, fresh mshikaji ndio ikabidi ndio unajua tena nani chawa wangu.
Eh, eh.
Kabidi amchukue maelezo yule bibi nini bana, huyu ni rafiki yangu. 1 2 3 kwa anahitaji ile place na nini.
Mm.
Ndio nika nimemleta, mnaweza mkaongea naye. Ah, yule bibi mwenyewe alikuwa yani bibi mwenyewe kwanza kumbe alikuwa ameshaizira ile nyumba nini, na anaona atakia kujaga mtu yote bana atambless tu kwa hela kitonga.
Eh, eh. Okay.
Kweli kuna huku kupiga na story, bibi mkubwa akanambia anaitakia shilingi ngapi? Anaitakia jiwe tatu.
Sawa.
Mimi pale mimi nataka tu 300,000. Ah, sasa nikaona jiwe tatu.
Mm.
Jiwe tatu kwangu mimi nilikuwa naona ni hela tu ya kawaida tu. Kwa hela ambazo nilikuwa nimeenda nazo nimeshakichanga kichanga.
Mm. Eh.
Nilikuwa najua beta atanianzia hata milioni 2, milioni 3, milioni 1.5, milioni. Ah, kanambia 300.
Mm. 300?
300,000.
300,000? Ah, mbona hela ndogo sana.
Bei kinyonge tu. Ah, sasa nikaona lakini place yenyewe ni ya kwa sababu si nyumba ya udongo yani ile yani inamaanisha unajua udongo afu inakuwa imebomoka bomoka, mara mabati yametoka toka.
Sawa sawa.
Yaani nyumba fulani ya kuichukua inamaanisha kama mtu unakuwa yani unanunua kiwanja kama una maokoto ndo unajenga upya.
Unanunua kiwanja tuseme. Ila unaweza ukaishi hivyo hivyo ni ilivyo.
Kama una shida unarudishia kwa sababu kama dirisha zilikuwepo, milango ilikuwepo, bati ndio zilikuwa zimeng'oka moja mbili hivyo hivyo.
Eh. Eh. Mm.
Na si unajua tena nyumba ikiwa kai mtu.
Yeah, yeah.
Nyumba ikiwa kai mtu haiwezi ikastay yani. Waga lazima itabomoka bomoka na maupepo na mamvua vitu kama hivyo.
Yeah, kweli. Mm, mm.
Ai sana tu nikaa nimesaminisha na nini pale fresh, nikamwambia sasa bibi vipi tunaangukaje masaini na manini kila kitu hapo, kama tunaenda labda barozi ita barozi mwenyekiti wahusika basi fresh tu sign so issue 300 mimi ninayo hapa.
Mm. Eh, eh.
Fresh kwa pale sign mshikaji wangu mwenyewe mimi ndo shahidi yangu ya hapa mwamba boda boda.
Mm.
Fresh tukapiga story pale kweli tukanini tukasaini kaanguka mna nini saini na nini safi safi fresh.
Ndio.
Bibi leta hiyo hati, bibi akaleta hati ilikuwa na name lake likachenchiwa pale safi safi, ikawa poa.
Eh.
Ilivyokuwa tu safi na nini pale safi safi, na wale wakachukua chukua maokoto yao wale balozi, mwenyekiti, mtendaji, vitu kama hivyo wa kijiji.
Mm.
Maelekezo akaa kama fresh safi safi poa. Nikachukua nati yangu nikaweka kwa hapa, nikaikagua tena mapi fresh nini safi safi. Nikamwambia kwa safi safi bibi fresh.
Mhm.
Pale kulikuwa kuna mlango wa bati.
Eh.
Je, milango unakuwa huku mbao, alafu katikati kuna bati na zile nani zile vikomeo fulani vitu yani zile nyumba inaonekana ilikuwa ni ya kizamani sana.
Mm, mm. Ndio. Sawa sawa.
Pameishi watu naona kitambo.
Okay.
Kweli ikabidi pale nini mwambie mwamba mwanangu nichukue hata kufuli hapo la buku mbili, akachukua kufuli ya buku mbili nikapiga tayari mali imekuwa yangu. Chukua nitembea na kii yangu fresh, kala kiboda cha mwamba fresh safi safi, nikawa nimerudi maskani kusikilizia. Unaona na mwamba nikamtoa kidogo na yeye mshikaji wangu fresh, yeye akarudi zake job kuendelea na bodaboda zake.
Mm. Sawa.
Kama kawaida safi safi, mi katulia pale nikampa torati na bi mkubwa nikamuelekeza maelekezo, akanambia safi itakuwa ni poa.
Mm.
Be fresh baridi. Sasa mimi hapo ilikuwa natakiwa kama vipi nianze hata kuna nini nikae tu si ni stay tu huku nianzishe biashara yangu hii tu niendelee nao hata kama vipi, kwa sababu kule nilikuwa nafanya biashara mtumba, hata huku si mtumba ni upo na nini fresh poa.
Eh. Mm.
Ikabidi nianze kuwa naendeleza na hustling za kule kule za mtumba au subana za mtumba na nini kama kawaida fresh.
Eh. Mm. Mhm. Eh.
Ah, sasa nikasemaje kale kajumba ngoja nikalipee kidogo, ilikuwa kuna sehemu za kulipea tu na nini, hicho hicho kijumba nianze kustay kwanza na mimi nikitoe nani nikitoe toe nani namna gani, si unajua zile nikasema so issue na mimi ngoja hata nianze kabisa kustay humu na nini, kama vipi ikiwezekana life langu nahamishia tu huku.
Sawa. Eh, eh. Sawa.
Nikaona poa. Nikanunua zangu kigodoro. Nianza kununua na kigodoro kwanza, nikakamule fresh, nikaweka na vizagazaga vyangu, nikapasafisha fresh, pakawa smart, nikaa na stay mwamba.
Mm. Okay.
Katika kuishiishi nimeishiishi baada ya miezi mitatu nimepita na ishiishi humo ndani.
Mm.
Ah, bana nikaa naanza kuona tena manyoka nyoka, kwa sababu tena manyoka nyoka yenyewe tena ambayo wanakuwa nayaona.
Mm. Ndio.
Mara nianza, kuna siku nimelala usiku ni kama naota.
Ndio.
Ndio nilikuwa na mbonji mwenyewe tu, nilikuwa silali na mtu, mimi mwenyewe tu kutoka mishe zangu.
Sawa.
Jioni mwisho wa siku night na mbonyi. Ni mwenyewe yani sija kuingiza demu mule, sija kuingiza kula na msirangu ni story na nini tunachana nao fresh mimi zangu geto kangu.
Mm. Okay.
Vitu kama hivyo zilianza kunitokea sasa. Kwanza mara kwanza nikana utaota na utaota na utaota.
Mm.
Kana mandoto tena ni vipi? Mbona amekuwa amenifululiza sana? Mandoto gani ya kishetani shetani ya kijini jini, sielewi elewi yani unajua mandoto yale kijinamizi.
Sawa. Eh. Mm.
Mwisho wa siku bwana, siku moja ni mboji zangu usiku kuja kushtuka hivi. Naona demu.
Dem. Mm.
Demu mzuri. Nikakaa pale kwenye kigodoro changu.
Mm.
Niko kwenye kipenzi changu na nini, kifua wazi, kitupa kishuka pembeni, kabaki na mimi nashangaa.
Okay.
Sio demu tena huko ameingiaje? Mazingira gani haya?
Ndio.
Nikasema labda naota tu na nini, ni usingizi tena nirudi kumbonji ni. Karudi kama kulala hivi nikashangaa nashikwa hivi.
Yeah.
Mtu aongee, kugeuka tena namuona ni demu ananishika.
Mm.
Huyu demu ametoka amefungwaje mlango ameingia na mimi.
Mhm.
Ikabidi sasa nirudi zangu tena kumbonji tena. Sijaamini na maana kama naota.
Sawa sawa.
Nashikwa tena hivi. Geuka. Wewe.
Mm.
Wewe, sauti akatoka sasa wewe. Huyo demu anaongea, wewe unanikumbuka mimi?
Sawa sawa. Mm.
Kama sasa mimi nikasema yaani moyoni sasa najiuliza huyu nini? Bado na usingizi usingizi na bumbuazi kwanza.
Eh. Sawa.
Yaani mapigo ya moyo yanaenda mbio. Nini huyu tena? Anakuambia unanikumbuka mimi?
Mhm. Anaongea kwa upole au kibabe?
Anaongea kibabe ila ana shout kabisa, ni kama kitu anataka kunifanyia kitu. Sasa nikasema hapana.
Mm.
Umesahau.
Mm.
Umesahau, umenisahau. Sasa katika mimi sasa naidia tena na ule uoga ndo nao nikakumbuka nikaona hili ni jini.
Mm. Mm.
Kimoyoni hiyo.
Sawa.
Hili ni jini nikakumbuka. Sasa kumbe kimoyoni mimi naongea na moyo wangu nimebaki nimepiga bumbuazi na yeye ananiambia unanikumbuka.
Mm. Sawa.
Nikaja nikakumbuka sawa hili ni jini lile naona bado ndo linanifuatilia.
Okay.
Ni hilo hilo jini. Kaja likapotea.
Ghafla tu.
Ghafla hapo hapo ndani.
Mm.
Hiyo saa 10 usiku.
Sawa.
Toka jasho sana.
Ndio.
Tiririkwa na jasho baya. Sasa nikata si.
Mm.
Nikanyanyuka nikaenda nikashika mlango.
Mhm.
Kisha mlango nikaona mlango umefungwa mbona fresh.
Eh.
Kuna ni hili jini tena limenifuata lile lile I say.
Aha.
Sasa hapa nitafanya nini?
Eh.
Siku nikakaa mara 11 alfajiri, mara saa 12, mara kukakucha.
Mm.
Kulivyokucha da. Toka bana da, sasa hapo nitakiwa ni wai zangu jobu nikachukue maelekezo kazi ziendelee.
Sawa.
Da kweli nikaenda nikaoga nini safi safi fresh. Poa nikaingia zangu jobu. Nikaa nimepotezea tu nimeona poa kama ni lenyewe fresh kama kwa nitakuja sasa hadi na huku itakuwa ni mwano sasa.
Mm.
Da amna kama ni kuniua liniue tu.
Okay. Eh.
Fresh. Na zangu mishe zangu nini fresh nini. Jioni nikarudi. Fresh kama kawaida.
Eh.
Nini safi safi na night nikalala kama kawaida.
Nyumbani kwako.
Hapo hapo kwangu sasa nimeshapanunua nini safi safi.
Yeah.
Mwisho wa siku ile imefika saa 7 night tena.
Mm. Mm.
Naona yani vitoto tena. So tena kale katoto kangu kale viko vingi mule mule na kelele za kutosha.
Eh. Aha.
Piga sana makelele mule vile vitoto vingi mara kunirukia pale kwenye kigodoro changu na nini yani kunivuta vuta. Kuna nini tena?
Eh.
Ina maana hii movie tena imenirudia tena kwenye hichi kijumba.
Okay.
Huku ni nini tena na kelele nazisikia hadi kwa nje huko na nini?
Eh.
Yaani silali nahangaishwa, nilihangaishwa kuanzia saa 7 mpaka asubuhi vikapotea.
Kwa saa 7 mpaka asubuhi.
Nikapotea.
Okay.
Sijalala na uchovu, nikatoka nje joto, yani nikachanganyikiwa, nikakaa nje nikashika kichwa.
Mm.
Nikasema sasa ni vipi?
Eh.
Hii nyumba tena niikimbie niache?
Mhm.
Nikasema hamna, so issue.
Eh.
Mimi nakomaa nayo tu, ngoja kwanza tuone kama vipi.
Mm.
Taenda tena hata nitatafuta tena mtaalamu labda nitengeneze. Nikaona lakini hamna.
Eh.
Ngoja nikomae, nikasema hebu ngoja nisikizie tena. Nikasema ngoja kwa sasa hapa ni hivi. Sasa hapo tayari siwezi kunywa kinywaji cha design ya pombe wala kuvuta namna gani, kwa sababu nilikuwa nimeshachana hizo mambo zote nimenyooka.
Mm. Sawa.
Da, nikaona so issue, ngoja tu nikomae sasa tena.
Mhm.
Kesho yake tena.
Ndio.
Hiyo sasa ndio ilikuwa ni baraa.
Ilikuwaje?
Kwanza kufikia kwenye saa 5 tu saa 6 hapo nilichapwa fimbo. Sioni mtu anaonitandika fimbo.
Eh.
Sioni nakwambia mtu nasikia na sauti na watu yani nomeni toka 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 toka.
Mm.
Yani nakwambia utakubali, yani na sauti nazisikia na hizo hela ulizotoa ndo hivyo zimepotea.
Eh.
Sasa hutapata tena, na hapo ndo mwisho wako wa kutafuta na maisha yako.
Yaani na sauti nazisikia zina kwa kushout out, kwa kuongea kwa ghadhabu na mpimbo huku na chapa huku nakimbia, nataka nifungue mlango navutwa, mtu simuoni.
Okay.
Yaani nakwambia usiku na mule ndani ni giza, nimezima taa na nitawashaje taa na mule kwa umeme hujavutwa, natumia kibatari.
Eh. Yeah.
Kwa ni mwano pigwa sana, chapo sana.
Sawa. Eh.
Nini mpaka mwisho wa siku mpaka kuna kucha kufikia 11, 11, 12 wakapotea tena.
Wakaondoka.
Naangalia kabisa alama nimechapwa kishenzi.
Alama zipo.
Alama zipo kabisa za fimbo nyingi sana.
Eh.
Nimechoka. Nikatoka hadi nje nikakaa nikaa nalia. Lia sana.
Mm.
Lia sana.
Sasa ule mwenye nyumba aliyekuuzia hujampata kumuuliza?
Bado hapo sijamuendea hiyo sasa pigo hilo la kuchapa sana na kuumizwa kinoma noma, hapo ndo nikawaza sasa hapa hamna.
Eh. Eh.
Sijanunua kumbe nyumba inamaanisha hamna.
Mm.
Sasa hapa cha kufanya. Yaani nilivyomaliza pale nimetoka nje nimekaa hilo saa 12, saa 1, saa 2, kusema hamna.
Mm.
Nikapiga mwekonde nikajitahidi nikaoga, kaoga safi, nimemaliza, nimevaa nguo zangu, nikanyoka moja kwa moja hadi kwa yule bibi.
Mm. Sawa.
Tena sasa nilisema ninyoke moja au nimchukue nimpigie simu yule jamaa aje. Nikampigia simu boda akaja. Wewe boda mwanangu wewe ndio umenileta hapa. Babu, matukio yaliyonifanyika leo ni siku ya tatu, nilikuwa kwa yale mawili nikanyamaza kimya, nikasema nisikwambia hata wewe. Hii ya tatu ya hamna, sasa ya mwisho watakuja waniue, hamna, twende kwa bibi.
Eh.
Tukaenda.
Aha.
Kwani kuna mshikaji ana shout kabisa na yule boda. Kwani nini maana kuna tatizo gani? Wewe twende tutasikia kwa bibi nitakayokuja kumwambia. Kufika kweli kwa bibi nikaanza kumpa historia kamili.
Eh. Aha.
Bana bibi, bana mimi nilikuwa naomba kama kuna mtu mwingine bibi wewe ungemuuzia, mimi naomba nirudishie tu hela yangu. Nimechoka na hati yako ya nyumba hii hapa. Hamna wataniuia huko ndani. Mambo alionipata.
Eh.
Kwanza nachapa fimbo watu siwaoni.
Ehe.
Amenitokea binti mmoja ambaye sijawahi kumuona duniani hapa.
Mm.
Au subana, na sauti ninazosikia za watu wanaongea mule, ina maana kumbe ile ni nyumba ya watu bibi.
Ndio.
Watu gani?
Mm.
Mimi nyumba nimekuuzia kabisa, mimi ni yangu mimi, na mimi ndo nilijenga na babu na mzee wangu alishafariki, nimebaki mimi.
Eh. Aha.
Nikaona sasa da hapa hamna. Hamna bibi, nikakoma naye sana. Koma naye sana, bibi akakataa, akaniambia na dusu kwa ana. Hela shatumia zote, sasa mimi nitakurudishia nini?
Au ndo maana alikuuzia 300,000?
Ndio na mimi nashangaa kwa sababu iliuziwa kitonga na shilingi 300. Mimi mwenyewe kwanza niliona nikimuona nilifurahia kinyama, hata mshikaji yule mimi nilimtoa kama 50,000 yule mwanangu boda.
Mm. Eh, eh.
Mpaka mkono nikamwambia bwana chukua 50,000 baridi mwanangu utakuja. Nikaona nimeotea kwamba nimeokota dodo naambiwa.
Eh.
Kumbe ndo nimepatikana. Hapo sasa ndo nilikuwa naenda kufia kwa hapo. Wewe nikashtuka babu. Na mimi nikabidi sasa vile vitu nikavitoa night kwa night nikahamisha maskani nini fresh. Nikala mimi nimeliacha kipagara na mimi kana sakua wangu wa kumshikisha.
Ah, wakumuuzia mtu mwingine.
Na mimi nimeokote wa kwangu. Da, sasa hapo ndo nikaona usinitanie mwamba, hii nyumba hii hapa nikutafuta tu sasa, nianze kutafuta mtu.
Mm. Eh.
Ule jamaa yangu bodaboda ikabidi sasa ndo nimtumie, bana mwanangu, jaribu katika mizunguko yako ya bodaboda nitafute mteja mzee baba, niuze hii nyumba.
Sawa.
Ya uso bana, ili niendelee na mishe zangu zingine, biashara zingine za nini, za mambo mengine.
Mm. Sawa.
Huku na huku nikaa nimwachia maagizo, na mimi nikaa naendelea kutafuta kimya kimya katika watu wanaharakati wengine ambao napiga nao harakati huko, nauliza jamani vipi?
Eh.
Kila mtu unaomuulizia ambao ni mzawa pale anakuambia nyumba haiuzwi. Hiyo nyumba haijawahi kuuzwa, hiyo tumeiona. Mtu anakuambia mimi niona hiyo mpaka niko darasa la 7 mara mpaka leo na familia na watoto 10, hiyo nyumba naiona. Nikawa naona da.
Eh.
Kumuulizia mwingine akamwambia hiyo mimi nakwambiaje toka niko chali mzee baba naionaga nyumba waga haiuzwi.
Iko vile vile.
Iko vile vile na iwaga inabomoka gani upepo unakuja ndio hivyo hivyo inabomoka taratibu taratibu, wewe ndio umerudishia imekaa standard, lakini hiyo nyumba haiuzwi. Sisi watu kwa tunakushangaa, hiyo nyumba haipangishi babu, wala kaagi mtu.
Ehe.
Sisi tukujua labda na wewe ni mganga ambao umekaa humo.
Eh, eh.
Nikamwambia mimi sio mganga babu, mimi nilikuwa sijui malikafu na mshikaji wangu ule bodaboda fulani mwanangu wa maisha ndo alinifanyia nini?
Eh.
Alinifanyia mpango nikanunua. Basi alikudanganya hela yako imeliwa mzee na hiyo haiuzwi na utapata nakwambia. Ndio tupate mtu ainunue hiyo.
Eh.
Haya nikaanza nikasema sawa. Hamna bana. Sasa mimi nilikuwa natafuta wateja, nikapata jamaa mmoja hivi katika utafutaji nikamuelewesha nini.
Eh. Ndio.
Alikuwa anakaa mbali na sehemu kama hiyo cho kijiji.
Sawa.
Katika umachinga wangu pita pita.
Mm.
Maana mwamba vipi? Akanambia da poa mwanangu nini fresh. Ni boss boss tu nani katika kazi zangu tupigane story nikamwekamo na yeye akama ingiamo.
Eh.
Akanambia fresh twenzetu kaone.
Mm.
Akanambia fresh ni kijumba kikoje? Nikamuelewesha tu bana cha kawaida hivi na hivi, ila ni uwanja mkubwa ambao unaweza ukajenga kitu chochote unachotaka.
Ndio.
Akasema basi poa, tukaenda moja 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 moja. Mwisho wa siku da mshikaji akasema alivyopaona tu na yeye akasema da hapa pazuri na nini fresh, basi tutaongea biashara.
Mm. Mm.
Wewe ulikuwa unatakia shilingi ngapi? Nikamwambia hapo utanipa milioni 2 tu na nusu.
Eh.
Milioni 2 na nusu. Da basi mimi nitakupa milioni 2. Nikamwambia sawa, poa, mimi milioni 2 sio mbaya sana, poa.
Mm.
Sasa maelekezo ya kuandikishana da. Sasa kuandikishana bana, mimi ngoja kwanza nende home. Jamaa akanambia ngoja nende home nikachukue na kadi afu nikupitie twende tu benki.
Eh.
Nikamwambia poa. Kwa nikusubirie wapi mzee?
Mm.
Akaniambia bwana nisubirie hapa hapa kwenye mjengo, nakuja chapu nachukua tu boda.
Mm.
Kweli akaenda chapu twa maskani yake, akachukua kadi ya benki, kweli akarudi fresh.
Eh. Ah.
Akaniambia sasa kila kitu unacho yeye. Nikamwambia fresh, hati nayo hati ya nyumba na nini. Sasa bado nikwenda kwa mwenyekiti na barozi na watendaji wa mtaa.
Eh.
Kweli tukaelekea moja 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 moja, kweli kufika kwa mtendaji wa mtaa na mwenyekiti na barozi.
Mhm. Mm.
Kumbe ni mtendaji wa mtaa anajuana na ule bwana ambao naenda kumuuzia hiyo nyumba.
Ah. Sawa sawa.
Sasa kweli kufika pale na nini bana, jamani, moja mbili tatu, salamu nini fresh, tukawaelezea kinachoendelea na nini kila kitu, wakakubaliana fresh na saini na nini.
Mm.
Mwenyekiti akaingia ndani kutoa maelekezo nani madaftari yao yale, si unajua na mihuri na nini. Yule mtendaji akamvuta mshikaji mkono kidogo, akawa amekaa secret story, wanapiga story zao kwa secret, kwa pembeni, walitoka kwa nje na mule ndani kwenye uongozi kwa mtendaji, wakatoka nje na mtendaji wa mtaa.
Ah. Mm. Sawa sawa. Mm.
Kumbe yule mtendaji wa mtaa anaenda kumwambia yule mwamba, anaenda kumpa uhalisia mwamba yule, bana, sikia, wewe ni jamaa yangu na kujua unafanya kazi sehemu fulani, ila hii nyumba waga haiuzwi na hii nyumba ina mazingira mzee.
Mm. Mm. Sawa.
Kwa hiyo na huyu janki, huyu kijana anapokuuzia, amini usiamini, unapoteza hela yako.
Okay.
Yule mtendaji anamwambia sasa, anamsanua mshikaji, "Hey babu, mimi sijui tuko kuna nini na kiongozi tunaongea nani, mwenyekiti nampa torati anaandika kila kitu, anaandika, anasubiria yule jamaa mpaka mara mwisho na yeye aje apige aandike saini yake, pige na namna gani nimkabidhi hati.
Yule mteja. Eh. Eh, eh. Ndio.
Jamaa bado kule anaongea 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 anaongea, mara karudi, sasa bana, karibu sogeza kiti bana, mwenyekiti anampa bana, jamaa unatakiwa usaini hapa, upige na jamaa akasema, mwenyekiti, mimi siwezi kusaini hapo wala nini, nilikuwa na shida kidogo na huyu jamaa yangu ndio kuja naye mimi nikaenda naye pembeni, jamaa kanambia bana, da, nimeongea na huyu mzee wangu ananijua vizuri sana, ameniambia bana kuwa hicho kiwanja waga hakiuzwi, sio kwamba kiuzwi kwamba ni cha mtu, ni chako ndio umenunua na wewe, lakini hicho mambo yaliyomo mule na mazingira yaliyomo ni miaka mingi nyumba imekaa hapa huwa haiuzwi.
Mm. Eh. Mm. Eh. Eh. Yeah.
Kwa hiyo wewe eneo ulishikishwa, umeona mpaka saizi nilivyoambiwa, kwa na mimi sitaweza kufanya biashara ya hivyo mzee wangu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo bana, kijana, asante nashukuru bana mwenyekiti jamani.
Eh.
Mimi nilibaki nimepigwa bumbuazi, mbona question mark moja matata sana hadi jasho lilinitiririka.
Makosa milioni 2.
Kosa milioni 2 kwa 300,000.
Mm.
Na ndio nilikuwa nimekuta dodo na mtu nimemtoa mbali huko babu.
Mm.
Fresh ika hiyo naambiwa imeisha, ika imeisha. Hata mwisho wa siku wewe mimi ikabidi tena nitoe dusko langu tena la kuharibu wino kwa mwenyekiti pale.
Eh.
Ikabidi nitoe nimalipe bana dusko langu la kuharibu wino fresh, ikabidi kurudi tena na mwamba nimedunia kana bana dogo sikonde bana usu bana, hii hapa ndio hivyo maelekezo jinsi yalivyo, chukua hii shilingi 10,000 utakunywa hata maji kwa usipole kwa usumbufu.
Mm. Eh, eh.
Jamaa kala kona.
Mhm.
Ikabidi nirudi tena kuumiza kichwa. Hapo nimedoubt, imeshatoka jasho, akili imesha sense mpaka kiasi kwamba imejinoki.
Ndio.
Unajua akili kujinoki kama engine ambayo unakuta gari imetembea muda mrefu sana.
Eh, eh.
Au so bana hadi na maana yani engine imenoki.
Yeah, yeah.
Nikaona sasa hapa nafanyaje Mungu wangu.
Mm.
Poa, ngoja niendelee sasa na torati tu hizi hapa sio issue tena. Nisikate tamaa, si nimetoa rangu. Ngoja na mimi nikomae tu mpaka nitapata mtu wa kumuuzia.
Eh. Sawa sawa.
Kanaendelea kutafuta tafuta kila ninayekutana naye ananiambia maana hii haiuzwi. Kila nikutana naye maana hii haiuzwi. Sasa ise nilitembea sana na nilitabika sana kuhusiana na hilo janga.
Mm. Ndio.
Sikupata mtu wa kununua hiyo nyumba.
Okay.
Baada yani ujue ilipita hadi mwaka.
Mm.
Kanaenda hadi mwaka kama wa pili sijapata mteja.
Na bei zako zile zile.
Na bei zangu zile nilishuka sasa, nikatoka kwenye milioni 2 nikaja milioni 1.5.
Eh. Mm. Eh.
Wapi?
Mm.
Hadi nikatangaza 800,000.
Eh.
Wapi? 300,000 ile ile nirudishe tu hela yangu jamani.
Eh.
Basi nibaki niondoke nifanyie biashara kwa hela kangu. Nilikosa mtu paka 50,000.